Habari zenu jamani. Kwanza kabisa niwashukuru, hilo ndio kubwa kuliko yote kwa kuitikia wito. Of course ilikuwa ni ghafla, lakini wote mmekuwa hapa. Kwa hiyo niwashukuru sana sana waandishi wa habari wenzangu, kwa sababu na mimi nipo kwenye tasnia, kwa sababu bila nyinyi vitu haviwezi kwenda mbali. Lakini kabla sijasema nini ambacho kiko hapa, shukrani za pekee kabisa ziende kwa Mr. Majid Nsekela ambaye ni CEO wa CRDB kwa kuja kusupport jambo hili ambao mtajua kwa nini nimemuomba yeye aje, na sababu kubwa sana ya kumuomba yeye, na nitaisema baada ya kureveal kitu ambacho kimetuleta siku hii ya leo. Lakini vile vile siko peke yangu, na hii leo sio siku yangu mimi, ni siku ya mtu ambaye yuko hapa anaitwa Russell Mutahaba, ama wengi wanamuita Juju. Ni mtoto wangu, lakini leo amekuja na kitu ambacho ni special kidogo kwa ajili yake, lakini ni kwa ajili ya watu wote. Lakini vile vile nimshukuru kwa dhati mume wangu ambaye yuko hapa vile vile kusupport, watoto wote wako hapa, lakini kuna JB Jacob Steven, kuna Asma Makau na kuna ndugu zangu wengine ambao wako hapa. Lengo ni moja tu, kwa ajili ya kusupport hiki ambacho nitakisema, lakini ningependa kukiongea baada ya ufunguzi rasmi, then itakuwa ni vizuri zaidi kuendelea na kuongea. Lakini vile vile namuona Amani Martins na watu wengine wote, shukran sana sana. So kwa dhati kabisa ningependa kumuomba mbele Russell ambaye ndio muhusika, lakini vile vile pole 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 kuna wale wahusika ambao wanadeal na kufungua hii kitu, wahusika wa Edu ambao wanadeal na kufungua hii kitu ili tuanze ratiba yetu rasmi.
Moto wapo tayari nitazima.
Okay, sawa. Lakini vile vile kwa heshima kubwa, kabla ya kusema ni nini ambacho tunacho, ningemuomba Mr. Majid ashiriki kikamilifu kwenye hili tukio ambalo tunaenda kulifanya sasa hivi, and then nitaongea baada ya hapa ni nini ambacho tumeandaa. Karibu sana mheshimiwa. Asante sana mheshimiwa, nitakuomba baada ya muda, lakini kilichotuleta leo zaidi ni launch ya kitabu. Hiki ni kitabu ambacho kimeandikwa na mtoto wa miaka 8 ambaye ni huyu mbele, lakini sio kitabu cha hadithi, ni kitabu ambacho ni motivational, ni inspirational. Huyu ni mtoto wangu ambaye alikuja akawa na hii idea na nikaiona kama inatija. Baada ya kweli nikasukumwa kuifanyia kazi, kwa sababu kuna watoto wengi ambao wana ndoto. Najua yeye sio mwandishi wa kwanza mtoto, kuna waandishi wengi ambao ni watoto, lakini tabu au kazi kubwa inakuja kwenye kuwa support au kuendeleza kile ambacho wanacho. Nikaamua kukiendeleza kwa namna kubwa. Ni kitabu ambacho kiukweli kimejaa vitu vingi ambavyo kwa lugha yake ya kitoto, lakini ameweza kuexpress na kuelezea ambacho mtu yote anaweza akasoma, japo ni special kwa ajili ya watoto. And I am so happy kwamba si launch tu kitabu, ila na launch mawazo yake na maarifa yake ambayo anayo na ambayo anaenda kushare na watoto wengine. Kwa hiyo hiko ndio kitu kikubwa ambacho kimetuleta siku hii ya leo, na waomba mkipokee rasmi, na ni kitabu ambacho kiukweli kabisa nitashukuru watu wengi sana ambao Support yao kwa namna moja ama nyingine, ikiwemo ASAS ambao walitusupport kwa namna kubwa sana baada ya kuona tu kwamba hili jambo ni zuri kwa mtoto, lakini vile vile ni zuri kwa jamii kwa sababu litainua na kuamsha hata wamama, wazazi, walezi kuweza kufanyia kazi zile talanta ambazo watoto wao wanazo. Kwa hiyo vile vile kama kuna chochote ningependa na yeye vile vile aweze tu kuongea kitu chochote, and then nitamwomba Mr. Majid aweze kuongea on behalf of, kwa sababu yeye ndio kama mgeni wetu rasmi siku hii ya leo kwa heshima ambayo anayo. Can you talk? Asimame kwenye kiti. Ongea tu jina lako na utambulisho. Amkia watu. Kaa, kaa. Kaa, kaa. Usishike. Subiri nikusogezee kiti mbele. Sogea nikusogezee.
Kiti kiweke kabisa hapa.
Okay.
Sawa.
Hapo unaonekana au simame? Asimame hapa anaonekana. Asimame. Simama.
Jina langu ni Judy Ruth Mutahaba. Asanteni wote mmekuja kwenye launch ya kitabu yangu. Nimeandika hii kitabu kwa sababu nilitaka watoto na wakubwa wajifunze life lessons. Nimeandika kitabu kwa sababu it lasts longer than maybe a radio station or a TV show. Maybe a TV show can be there for one day and the other one. I hope my book affects all kids and grown-ups really, really nicely. And I hope you all like it. Thank you to ASAS for supporting my book. And thank you to my mom for publishing and printing my book. Thank you to Japhet for preparing my book. And thank you to my teachers who teach me all these things so I could be here right now. And thank you to all of you for coming.
Your dad.
And thank you for supporting me through this whole thing.
Na nadhani mmemsikia. Kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni kitabu ambacho ameandika mwenyewe, na kilianza kama utani tu kwa sababu alikuwa anasema labda yeye mwenyewe aseme hii ndoto ilikuwa ndani ya muda gani, au ulianza hii ndoto ukiwa na muda gani. You can tell them.
Niliandika chapter 1 nilipokuwa miaka 7. And when I showed my mom, kaniambia niandike alafu I publish it on. And then when I was still this same age, 8 years. I found the book and I wrote more and I wrote more and more chapters. And then my mom helped me to print it, publish it, and everything.
Thank Na okay, asanteni sana. Kama ambavyo mmemsikia, ni kitabu ambacho ameandika mwenyewe na from the beginning to the end, na ikanisukuma mimi kama mzazi, kwa sababu watu wengi wana talent na wana vitu vingi ambavyo wangependa kuvionyesha, lakini mara nyingine sisi wazazi tunakuwa tunavionyesha either kuto pay attention kwenye vipaji vyao au kuvichukulia tu poa. Kitu ambacho nimeamua kufanya mimi kama mama, mimi kama mzazi ni kuamua kuifanyia ndoto yake ili iweze kutimia, na naweza nikasema kwamba kama ambavyo tumeweza kufungua milango, basi huu mlango tuliofungua ukawa ni mlango wa heri na baraka na mafanikio kwake na kwa ndoto ambayo ameianzisha. Dhati kabisa nimshukuru sana Majid, Mr. Majid kwa kuwepo hapa. Hii kwangu ina maana sababu pamoja na kwamba ni kitabu lakini ni watu ambao ni partners wangu kwa muda mrefu sana. Nazungumzia CRDB Malkia kupitia Malkia account ambao pia wameniwezesha kwa namna kubwa sana kufanya vitu vingi sana sana kupitia maisha mengine ya kawaida ambao unaweza kufanikisha malengo na vitu vingine vikaendelea.